Majina naitwa Peter Lawrence, ni mkurugenzi wa miradi wa shirika la vijana linaloitwa Graduate for Innovation and Entrepreneurship Development, yani GED. GED ni shirika la vijana wale ambao ni wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vyote vya kati, vijana ambao baada ya kumaliza vyuo vikuu elimu yao kutokana na utaalamu katika nyanja tofauti tofauti, wameamua kuungana katika mikoa yote ya Tanzania, lengo likiwa kuangalia katika ile mikoa yao fursa zilizopo ambazo na kuzitumia fursa hizo kutengeneza miradi ya kiuchumi. Miradi hiyo ambayo mwisho wa siku itakuja kuzalisha ajira kwa vijana wote. Kwa hiyo na leo tunashukuru tumefika bungeni, tunamshukuru mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Rita Kabati ambaye ndio mlezi wetu wa shirika kwa taifa, ametukutanisha na waziri wa kilimo Profesa Adolf Mkenda ambaye tulikuwa tumekuja kumuelezea kwamba shirika letu tuna malengo gani na tunataka kufanya nini, ambapo kwa sasa shirika linajikita zaidi katika kufanya miradi ya kilimo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho miradi ya kwanza ambayo tumeweka kipaumbele katika shirika letu ni kwa ajili ya miradi ya kilimo, ambapo sasa tumepata eneo kutokana na ufadhili wa mlezi wetu kwamba kwa upande wa Iringa, kwa tunaenda kufanya mradi wa kwanza ambao mradi huo utakuwa ndo mradi ambao tunasema ni pilot project kwa ajili ya mikoa mingine. Yaani na mradi huo unakuwa ni shamba darasa kwa upande wa mkoa wa Iringa, ambapo vijana wetu katika nyanja wenye ujuzi mbalimbali kwenye masuala ya kilimo na ufugaji, vijana hao wataweza kutumia nafasi zao, utaalamu wao pale kuendeleza huo mradi, kuufanikisha, ambapo utakuja kuwa mfano kwa mikoa mingine. Baada ya mafanikio yake tutapata nafasi ya kufanya katika mikoa mingine ya nchi yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, amesema kwamba kwa upande wake serikali itatusupport na ametuambia tumpatie baadhi ya mapendekezo ya mahitaji yetu ambayo sisi tunahitaji kutoka kwa serikali, na kiukweli tunashukuru sana na tunamwahidi kwamba hatutamwangusha na vijana wote wa nchi wale wahitimu ambao baada ya kuhitimu wanashindwa kufanya vitu kutokana na ile taaluma yao, mwisho wa siku wanaenda kujiajiri katika vitu ambavyo vinafanya wanapoteza ujuzi katika taaluma yao. Ni kwamba tunawaambia kwamba fursa zipo, na kwa kupitia sisi na vijana wengine ambao tuko nao nchi nzima tutahakikisha kwamba kila wataalamu wa nyanja husika za vyuo vikuu wanapomaliza wanapata nafasi ya kutumia ujuzi wao katika miradi ya maendeleo ambayo tutakuwa tunaifanya kama shirika.
Kwa majina naitwa Doreen Mrema, ni mratibu wa mkoa wa Iringa wa mradi wa GID. Kirefu chake ni Graduates for Innovation and Entrepreneurship Development. Hii ni NGO ambayo tulianzisha vijana wahitimu wa vyuo kwa lengo la kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana wanaomaliza vyuo vikuu alafu wanakaa mtaani hawana cha kufanya. Kwa taifa tumechagua mkoa wa Iringa kama mkoa wa sampo wa kuanza mradi huu, ambako tayari mlezi wetu Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa viti maalum, ametupatia shamba ambalo shamba hilo tutaanza na uvuvi, kilimo cha ufuta pamoja na ufugaji. Kwa hiyo kwa leo tulipata mwaliko wa kuja bungeni kuonana na waziri wa kilimo ambaye ameipokea sana vizuri fursa yetu na ameahidi kutusupport kwa 100%. Tumemwachia andiko letu ambalo ametupa go ahead kwamba tuandike barua tuweke nakala kwa waziri wa vijana ambako tutaanza kupata support ya fedha ili tuweze kufanya utekelezaji wa mradi wetu. Tunatamani sana tufike mbali, tunatamani kutengeneza ajira kwa vijana wengi ambao wanamaliza vyuo vikuu, ambao wanasubiri kuajiriwa, ambao hawajui kwamba watapata mali shambani kwa kujiajiri wenyewe na kutengeneza ajira kwa vijana wengine.